Mtazamaji wa Minitalk TZ, tukiendelea kukujuza kila kinachojiri katika mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kitaifa katika wilaya ya Mjini. Na sasa tuko katika zoezi la upandaji miti ambapo ni mradi wa miongoni mwa miradi mikakati ambayo inabeba kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu, ambapo takriban miche 1000 ya mikoko imepandwa katika eneo hili iloharimu zaidi ya shilingi bilioni 1, ambapo itathibiti mmomonyoko wa ardhi ama wafukwe katika maeneo haya na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ambapo kama kauli mbiu ya mwaka huu inatuelekeza zaidi kutunza mazingira. Na hapa nipo na mwanakamati wa mradi huu wa upandaji wa mikoko, atatuelezea nini hasa lengo la upandaji wa miti hii ya mikoko katika eneo hili la karibu ya fukwe.
Hai, kwa majina naitwa Silas Pondeza. Lengo kuu ya kupanda hii mikoko ni kuondoa mmomonyoko wa ardhi, kwa sababu mmomonyoko unaenda mpaka kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo kupanda hii mikoko inazuia ule uharibifu wa ardhi, ardhi kupasuka.
Tumeona baadhi ya wananchi wakikata miti katika maeneo mbalimbali na kupelekea mabadiliko ya tabia ya nchi ama uharibifu wa mazingira. Labda unawaambia nini wananchi katika kutunza mazingira, hali kadhalika kuendelea kuhamasika kuweza kupanda miti katika maeneo mbalimbali katika miji yao na hata katika maeneo ya fukwe?
Nachowaambia wananchi, tujitahidi kutunza mazingira yetu, tujitahidi kupanda miti pale tunapoona eneo halina miti, tujitahidi tutafute ile miche tupande, ambayo miti husika inayotakiwa katika lile eneo tupande, ili tuimarishe ardhi yetu, tuondoshe mpasuko wa ardhi ili tupate kuishi kwa salama.
Mtazamaji, ni mratibu wa mradi huu wa upandaji wa miti ambapo kama nilivyokujuza awali ni takriban mikoko 1000 imepandwa katika eneo hili ili kudhibiti mmomonyoko wa ardhi na utunzaji wa mazingira, lakini pia kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama unavyoona mtazamaji, maeneo haya ni eneo la ufukwe. Endapo tutaendelea kupanda miti katika maeneo haya, tutaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi na maji ya bahari yatabaki kubaki baharini na wananchi wataendelea kubaki katika maeneo yao hali ya kuwa wakiwa salama. Mimi ni Lela Hamisi.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram Minitalk TZ. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. Minitalk, just do it.